Ukatili mwingine ambao unajitokeza sasa, kuna mama mwingine yeye amejifungua mtoto, lakini mtoto ana zile kasoro. Kuna watoto wanakuwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi. Ili eneo la Lupembe, mama baada ya kujifungua mtoto kama huyo amejinyonga. Sasa kwa hali kama hiyo, wewe uliojifungua mtoto unajinyonga, na wale watakao kaa naye inakuwaje? Tunawasihi kina mama wawe na huruma na watoto. Watoto wanapozaliwa ni watoto ambao wanaweza wakalelewa na taasisi ama na serikali. Kwa hiyo wala wasiwe na ile hali ya ukatili kiasi hiko. Tunawasihi akina mama wasiwe na moyo wa aina hiyo. Sasa hivi ndani ya kipindi kifupi tumeokota watoto wapatao watatu kwa eneo tofauti tofauti. Kuna mtoto ameokotwa kwenye basi, na huyu mtoto aliyeokotwa kwenye basi hakiwa amezilingishwa na kitovu hakijakatwa, mpaka tukaita wataalamu, na iligundulika kuna mtoto, basi hilo lilikuwa linaenda kufanyiwa usafi katika sehemu za kuoshea basi dogo hilo, na basi hili lilikuwa linasafiri kutoka Lugarawa kuja Njombe, ndipo walipokuta mtoto huyo, na mtoto huyo sasa hivi anaendelea vizuri, yuko hospitali ya Kibena, afya yake inaendelea kuwa nzuri. Na tukio lingine ni mtoto ameokotwa eneo la Mji Mpya, Mji Mwema hapa mjini Njombe. Ilikuwa inasikika sauti ya mtoto mdogo analia kwenye shamba la mahindi, na matokeo yake watu wamesambaa, ameonekana ni mtoto ametelekezwa. Mtoto huyo naye ameokotwa na anaendelea vizuri afya yake. Haya, kuna tukio lingine, mwanababa mmoja mkazi wa Chaugingi amemchukua mawaya kamfunga mtoto wake kichwani na kuanza kumpiga mtoto yule. Yale mawaya yamemsababishia vidonda, na ukienda unakuta makovu kichwa kizima. Ukimuuliza mtoto yeye mwenyewe anasema nimepigwa na baba, niliiba hela. Lakini mzazi wake tulimfuata kwenda kumkamata, tumempekua yule mzazi, cha ajabu tumemkuta na misokoto mitatu ya bangi. Na huyu mzee sasa hivi ana tuhuma za kumjeruhi huyu mtoto na pia kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Vitendo kama hivi kwa Njombe naona vimekithiri sana, na vitendo vingine vya ukatili vinavyofanyika ni mtu anapojinyonga. Wewe unayejinyonga, unaokuwa na watoto, unajinyonga kwa sababu gani? Wale watoto bado wadogo wanamtegemea nani? Alafu wewe unachukua maamuzi aidha kwa ugomvi wa kifamilia, aidha kwa wivu wa mapenzi, aidha kwa sababu nyingine zozote za kuchanganyikiwa tu, wewe mwenyewe unaamua kujinyonga. Kama wewe una mawazo ya kujinyonga, basi usiwatafute hao watoto.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.